Alikuwa mwanafunzi katika shule hii ya msingi ya Mugumo akiwa katika darasa la 6. Kwa sasa tutamwita Amina kwa sababu zilizo wazi. Tuliwasili wakati somo la hesabu lilikuwa likiendelea na ni dawati hili alikoketi miezi mitatu iliyopita, lakini kwa sasa ni mke. Kaolewa na jibaba la miaka 40. Kulingana na wazazi wake Amina na majirani, jibaba hili lilimvizia Amina akitoka shuleni kisha likatoweka naye mahali pasipojulikana.
Sasa nilikasirika wakati nilisikia amechukuliwa na huyo Munguti, na kwa vile nilikuwa najua Munguti alikuja hapa na bibi na watoto wawili.
Vile nilimkosa, nikaenda kwa jirani yangu hapa juu, nikamkosa, nikasema ule kijana alikuanga wanafanya kazi na baba yake huyo, nafikiria huku si bure, sababu nimejaribu kumfukuza na alikatalia huku.
Inaarifiwa kuwa ni jibaba ambalo linafahamika na tayari limetoa vitisho kwa yeyote aliye na pingamizi kwa ndoa yake na msichana huyo wa miaka 12. Baada ya kutoweka, alirejea na polisi wakamtia mbaroni kisha wakamwachilia kwa kile walichodai kuwa ukosefu wa ushahidi dhidi ya mshukiwa.
Vile nilipoti, nikaambiwa sasa ningoje tena nirudi huko Ngireria. Vile nilienda Ngireria, nikaongea na ule Timothy, akaniambia watafuata huyo kijana mpaka apatikane na mimi nirudi huko kwa Musheru.
Mwalimu wake wa darasa akimiminia sifa tele.
That girl was very obedient in class. She used to do the homeworks. She had no I had no problem with her until when she was taken by that man.
Hata alikoshiriki kanisani wakilaani tendo hilo lililopitwa na wakati. Ni unyama unaotendewa watoto wasio na hatia kama Amina, huku swali likisalia ni lini haki itatendeka. Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.